إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo tunazungumza uadilifu katika dini. Uadilifu katika dini yetu ya Kiislamu na Qur'ani tukufu na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimezungumza vipi kuhusiana na suala kama hili la uadilifu. Hii ni kuweka wazi tu kwa Waislamu ya kwamba waifahamu dini yao na wafahamu uadilifu ni haki kwa nani na nani. Na je, uadilifu ni kwa kila Muislamu ama ni kwa baadhi ya watu peke yake ndio watakiwa wafanye nini? Wafanye uadilifu. Tayeb. Kwanza elewa ma maana al-adlu. Uadilifu manake ni nini? Waheshimiwa wanazuoni kwenye kutafsiri wasema al-adlu, uadilifu, maqama fi nufus, ni ule ulioko kwenye nafsi ya mtu, annahu mustaqim, kisha mtu mwenyewe akawa ni mustaqim, ameshika barabara ambayo ni ya sawa. Wa huwa dhiddu al-jawr, wanazuoni wasema uadilifu ni kinyume na ujeuri. Wa fi asma'illahi, na miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu al-adlu ni jina la al-adlu. Wa huwa alladhi la yamilu bihi al-hawa, ni ule ambaye halemei kufuata matamanio. Fayajura fil hukmi, akafanya ujeuri katika kutoa hukumu. Haya yametajwa na Ibn Mandhur kwenye Lisanul Arab juzuu ya 9 safha 93. Kwa maana hii ndogo aliyotoa Ibn Mandhur, itakuwa maana ya uadilifu ni mtu ambaye ni mustaqim, mtu ambaye ameshika barabara ya sawa na hana filfinyange na halemei upande mmoja katika mambo yake. Ikhwatal iman, hakika daraja ya uadilifu katika Uislamu ni mkubwa sana na thawabu zake ni nyingi sana, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaliamrisha hili kwa kila mwanadamu, na akaeleza Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani tukufu ya kwamba awapenda wenye kufanya uadilifu. Katika Suratul Maida 42 Mungu asema inna Allaha yuhibbul muqsitin, hakika Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya uadilifu. Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya uadilifu, yuhibbul muqsitin. Hapa pengine paweza kuwa na mushkil. Mungu awapenda wenye kufanya uadilifu, mbona kwenye Suratul Jinni akasema wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba, na hapa sema yuhibbul muqsitina. Kaifa dhalik? Wanazuoni wakwambia fihi farqun, pana tofauti. Mtu ambaye ni muqsit, muqsit ni mtu ambaye ni muadilifu. Alqasitu ni mtu ambaye ni jeuri. Ndio Mungu kwenye Suratul Jinni akasema wa ammal qasituna ay wa ammal jairuna fakanu li jahannama hataba. Lidhalika muqsit ni mwadilifu. Mungu asema awapenda wenye kufanya uadilifu. Tayib, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam naye asema innal muqsitina ikhwatal iman. Sikiliza ni maneno ya Mtume Muhammad haya sallallahu alayhi wasallam. Innal muqsitina, hakika wenye kufanya uadilifu, inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, ala manabirin min nurin, wako katika mimbar za nur. Alladhina ya'diluna fi hukmihim, wale ambao wafanya uadilifu katika hukumu zao wanazotoa. Wa ahlihim, wakafanya uadilifu kwa wake zao na familia zao. Wa mawallau, na pahali ambapo wametawalishwa. Hadithi ameipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Ikhwatal iman, dini yetu ya Kiislamu imesimama kwa uadilifu katika hukumu zake na sheria yake. Mungu asema kwenye An'am 115, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na yametimia Muhammad maneno ya Mola wako sidqan, kwa ukweli kabisa, wa adlan, na kwa uadilifu. Fahuwa sidqun fi akhbarihi, maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya ukweli katika habari zake. Wa adlun fi ahkamihi, na maneno ya Mwenyezi Mungu ni kilele cha uadilifu katika hukumu zake. Hili maadui tu hawalitaki hili, lakini waelewa ya kwamba hakuna kilele cha uadilifu kama hukmullahi ikiwa katika ardhi. Mungu alipoweka sheria mwizi akatwe mkono, na alipoweka sheria mzinifu alioa ama aliolewa apigwe mawe, na ambaye amezini hakuoa wala hakuolewa, huu ni uadilifu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa usiseme hata kama umesoma mpaka utakapokusoma katika masala ya kidini, usije kutuambia kwamba itakuwa ni kugeuka haki za binadamu. Wajua haki za binadamu, hujui haki za binadamu Sheikh. Ikiwa aliyemuumba Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka hii sheria ya kwamba yoyote ambaye ni mzinifu dole ya Kiislamu na ameoa ama ameolewa apigwe mawe mpaka afe, huu ni uadilifu. Wewe na digiri zako hizo hujui chochote. Na hili baadhi ya Waislamu pia waachilia mikono. Subhanallah, la kusikitisha sana. Afadhali useme sina uwezo na sina cheo ya kutekeleza hukumu ya Mungu, lakini usitoe digiri zako wataka kumfanya Mungu ana makosa katika hukumu aliyoiweka yeye kumwekea mja wake. Hutokuwa mpenzi wa mwanadamu kuliko ambaye ni muumba wa nani? Ni muumba wa mwanadamu. Lidhalika maneno ya Mungu ni ya uadilifu kwenye kuzungumza kwake na sheria aliyoiweka. Ikhwatal iman, uadilifu ni njia nyingi sana, na kila mmoja apaswa kufanya uadilifu kwa kiasi cha cheo chake alichonacho katika maisha haya ya dunia. Fayajibu ala alwalid, pulika kifungu baada ya kifungu, nani na nani astahiki kuwa mwadilifu. Wanazuoni wasema yajibu ala alwalid, wa kwanza huyo ni lazima kwa mzazi, wazazi, an ya'dila baina auladihi, wafanye uadilifu kwa watoto wao, fil atiya, katika vitu wanavyovitoa kuwapa. Fala yu'ti ba'dahum wa yatruku al-ba'd. Wewe kama mzazi usimpe mwanao kitu ukaacha wengine, si sheria hiyo, si dini. Hadithi ya Nu'man, Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia babake Nu'man alipopeana zawadi kwa baadhi, Mtume akamuuliza, afa'alta hadha biwaladika kullahum, hayo uliyoyafanya umefanya kwa watoto wako wote? Asema la ya Rasulullah, sikufanya kwa wote, bali mmefanya kwa mmoja. Qala, sikiliza, Mtume amwambia, ittaqullaha, mcheni Mungu, wa'dilu baina auladikum, na mufanye uadilifu kwa watoto wenu. Qala ahlul ilmi falyatanabbahi al-aba, wanazuoni watoa nasaha kwa kusema na watanabahi mababa, limithli hadha, kwa mfano huu, wala yakhusu ba'dhu auladihim, wasiwahusishe baadhi ya watoto wao kuwapa kitu kuwaacha wengine. Ni hatari, ni hatari. Hatari yake ni ipi? Twataka Qur'ani ituambie hatari yake ni ipi. Nabii Allah Yaqub alayhi salam, haya yalimfika. Twaweza kumpa udhuru ya kwamba mapenzi yake kwa Yusuf yalipita mpaka na yalimzidi, na lazima utafeli hapo kwenye mapenzi. Lilimshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alipomwambia Mungu, e Mola wangu, huu ndio uadilifu ninaouweza, mchele mchele, nyumba nyumba, huku nyama huku nyama, fakat hadha astati, hilo naliweza. Lakini masala ya kugawanya mapenzi ya Rabbi siliwezi na usinichukulie. Na naam, Mungu akapiga muhuri katika Suratu Nisa akasema, walan tastati'u an ta'dilu baina nisa, hamuwezi kufanya uadilifu kati ya wanawake zenu. Huwezi shekhe, utaichomoa birashi. Lazima katika wale manana ulionao kuna mmoja umelemea zaidi. Hii lazima shekhe. Kwa nini? Kwa sababu alishindwa mbora wa watu. Sasa wewe ukisema waweza, huwa lazima utupe certificate kwamba umemshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Nabillahi Yaqub ikhwatal iman, kwa kuwa Yusuf alikuwa ashaona bishara huyu ni mwema na atakuwa mtume, mapenzi yakakithiri kwenye moyo wake mpaka yakapita mpaka. Yaliyotokea yapi? Walipoona ndugu zake Yusuf, kikao kikafanywa, semina, wakasema la Yusuf, hakika ndugu yetu Yusuf, wa akhuhu, na ndugu yake Banyamin, ahabbu ila abina minna, apendeza zaidi sana kwa baba yetu kuliko sisi. Tena la tusikitisha, wa nahnu usba, sisi ndio wenye nguvu mabarobaro na ndio tunayemsaidia katika kazi zake zote, lakini twashangaa baba yetu ameshikilia kwa Yusuf na Banyamin. Ehe, la kufanywa uktulu Yusuf, hadha kanat natija. Haya ndio yalikuwa malipo na faida ya baba kudhihirisha mapenzi yake kwa baadhi ya watoto kuacha wengine. Wakasema uktulu Yusufa, muweni Yusuf, au itrahuhu ardhan yakhlu lakum. Yote haya Nabii Allah Yaqub alipoteleza kiubinadamu, akampenda Yusuf na akayadhihirisha mapenzi yake kwa Yusuf alayhi salam. Lidhalika chunga hilo. Ikiwa hili lilipelekea mpaka ndugu kuweka kikao kutoa roho ya ndugu yao kwa sababu tu ameona mapenzi ya baba kwa mwenzao, wao akawa hawapendi. Hili laweza kufikia wakati huu. Kumbuka ile ni asru nubuwa, wale watoto wa nabii na walifikia hapa. Sisi wa zama hizi ndio kabisa. Lidhalika chunga ewe baba, usitoe zawadi kwa watoto wako ukawapa wengine, wengine ukawaacha. Allahumma iwe ni kitu ambacho hawahitaji wote. Mathalan, mmoja ana ugonjwa wa macho ahitaji ya miwani, basi ukimnunulia huingii kwenye makosa. Kwa nini? Kwa sababu nanunua miwani sababu huyu ni mgonjwa. Huwezi kununua miwani za macho wote ukawapa na wengine wala kwa uzuri, utawapa vipofu wote. Ama mmoja hawezi kutembea, amevunjika mguu, ukimnunulia kigari huingii kwamba wewe umefanya makosa. Kwa nini? Kwa sababu huyu ana sababu yeye kufanyeje kununuliwa kile kitu ambacho utakinunua. Lakini hivi hivi tu ukawa wampa pesa, wampa zawadi, wamnunulia kadhaa kadhaa, na wengine ikawa waacha. Mtume hili alimpinga sahabiyun jalil. Ikhwata al-iman, wayajibu ala zawji an ya'dila baina zawjatihi, lazima mwanamume awe muadilifu kwa wake zake. Qala ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf, kaeni na wao kwa wema. Suratu Nisa 19. Kukaa nao kwa wema ni vipi? Yajibu alaika an tusawi baina zawjatik, uweke sawa katika wake zako, fil mabiti, kwenye sehemu ya kukaa. Usimkodishie mwingine kimundule, mwingine ukamweka kwenye flati, si uadilifu. Kimundule kimundule, flati flati, ndio uadilifu ulivyo. Lidhalika weka sawa kwenye mabiti, wanafaka, na kwenye chakula, wasairi lhuquqi zawjia, na mambo yote, haki zote za kindoa lazima utekeleze. Wajua hili Waislamu hawalijui, mtu kurupuka tu. Mungu asema mathna wa thulatha wa rubaa. Wa rubaa, kwanza elewa maana ya kuongeza mke wa pili. Na Mungu aliposema kwamba kuwa muadilifu, kuwa nini? Kuwa muadilifu, elewa maana uadilifu ni nini. Soma kadhaa, kufanya kadhaa, kufanya kadhaa. Ukisha kuona hapa ndipo sasa ndio utawakal kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu asema kwenye Suratu Nisa, ikhwatal iman, fala tamilu kullal maili, usilemee upande mmoja kwengine ukakuacha hivi hivi. Fa in khiftum alla ta'dilu fakam fawahida, aya 3 Suratu Nisa.
Lidhalika, miongoni mwa uadilifu kuwa mwadilifu kwa wake zako, weka sawa kila kitu na kila jambo ambalo latakiwa kufanywa kwa yoyote ambaye ana wake zaidi ya mmoja. Ikhwatal iman, wayajibu ala almuslim, ni wajibu kwa Muislamu al-adlu fil qawli, kuwa mwadilifu kwenye maneno yake. Unapozungumza kuwa mwadilifu. Mungu asema kwenye An'am 152, wa idha qultum fa'dilu, unapozungumza kuwa mwadilifu, usitolee watu stori za urongo. Na hapa Waislamu wafundisha watoto wao urongo. Nitakupa ushahidi kwa sababu hatuzungumzi kipropaganda. Mzazi hukusanya watoto, mtanisamehe sana, hukusanya watoto nyumbani, huwatolea hadithi. Akapiga kikoi na vesti ameketi, manake ni hodari. Akianza ameanza hadithi njoo urongo njoo. Sasa wewe wafundisha watoto tarbia gani sha? Ndio mafunzo hao unaotoa kwa watoto wako. Kisha hakuna visa kwenye Qur'ani ama kwenye hadithi za Mtume, visa chungu nzima, tena visa vyenye faida. Mungu kwenye Suratul Kahfi amwambia Mtume Muhammad kuhusu Ashabul Kahfi, nahnu naqussu alayka nabaahum bilhaqi, sisi tutakutolea wewe stori yao watu wa Ashabul Kahfi kwa haki, kwa maana ni ukweli, si masala hadithi njoro ngonjo, bilhaqi, hakikatan hichi ni kisa kilitokea na lazima iwe ni ukweli. Kwa nini ikhwatal iman? Kwa sababu anayehadithia ni mkweli wa kushinda wa kweli. Waman asdaqu minallahi qila waman asdaqu minallahi haditha. Kwa ikiwa Mungu asema nahnu naqusu, mimi Mungu mwenyewe nakutolea wewe kisa, hakina wasiwasi. Lidhalika ukikaa kutoa kisa cha Qur'ani, mwanzo hapo unajenga watoto kwamba hii ni story ilitokea awala. Faida ya pili, Mungu asema nahnu naqusu alayka ahsana alqasasi, sisi tukutolea wewe Muhammad visa vizuri. Na naam, ndo baadhi ya misikiti Ramadhani kukaekwa kisa cha Yusuf, na wale ambao madhaifu kwenye saumu wakatafuta kipembe akaketi, akawa usukwa na macho, usindia tu, usikia tu Zulekha akamfanya hivi, yule akamfanya hivi, yuasikia ule utamu wa suratu Yusuf. Lakini la kusikitisha ni kwamba kwenye suratu Yusuf, ikhwatal iman, pana faida 100. Faida 100 wanazuoni wametaja kwenye vitabu. Hili halijulikani. Mtu akiambia toa faida kwenye suratu Yusuf mwanzo mpaka mwisho, haruki kwengine, atakwambia inna kaidakunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vikubwa kabisa, tutapata faida hiyo. Haya nyingine hakuna. Lidhalika Mungu asema nahnu naqusu alaika, sisi tukutolea wewe Muhammad ahsana alqasasi, visa vizuri. Faida ya tatu katika suratu Yusuf mwisho Mungu asema laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika imekuwa katika visa vao pana mazingatio. Tolewa kisa, mtolee mtoto wako kisa cha kisawasawa, awe akiketi atakuwa na maswali, babangu hapa ni kadhaa, mbona Mungu akasema ndio visa? Sikuketi zamani za kale kulitokea simba akila nyasi, simba tangu lini akala nyasi? Na mtoto pengine awe wa kucheza shere kimoyoni, amefundishwa skuli simba hula nyama, wewe umekuja hadithi njoo ukianza simba hula nyasi, asema huyu mzee tudanganya, tunamwacha apotezee time tu. Lidhalika ikhwatal iman, kuwa muadilifu kwenye kuzungumza kwako, kwa sababu Mungu asema wa idha qultum fa'dilu. Ikhwatal iman, uadilifu mtu yafaa kuwa mpaka kwenye nafsi yake, ahli yake, Mola wake. Katika hadithi aliyotoa Imamu Muslim tumesema inna li nafsika alayka haqqun, nafsi yako ina haki, wa li rabbika alayka haqqun, Mola wako vile vile ana haki, wa li ahlika alayka haqqun, na ahli yako ana haki yake kwako. Fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu, kila mtu mpe haki yake, usikoroge mambo Sheikh. Ndio wale watatu katika sahaba Rasulillahi waliokuwa na kite na wakawa na bidii ya kufanya ibada. Kwenye kuuliza mtume afanya mambo gani, wakaambiwa, wakasema mmoja wao, mimi kuanzia leo sitokula kabisa, nitafunga milele. Mwingine akasema mimi kuanzia leo taswali usiku silali. Mwingine akasema mimi sitaki tena mambo ya warembo warembo, sitaki tena kuoa mimi. Mtume alipokuja kuelezewa wamesema kadhaa kadhaa, akamwambia njoo wewe unasema utafunga kila siku, mimi namcha Mungu kuliko wewe, siku nafunga siku nala.
Wewe unayesema utasimama usiku, mimi namcha Mungu kuliko wewe, siku nalala siku naamka. Na wewe unayesema hutaki wanawake, mimi nina mke tena zaidi ya mmoja. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wakawekwa sawa. Lidhalika kila kitu weka pahali pake, huo ndio uadilifu. Ikhwatal iman, haya yote ni mambo ambayo yatakiwa mtu awe mwadilifu. Mtu wa mwisho wanazuoni wasema wayajibu ala alwali, kiongozi awe mwadilifu. Na kiongozi ni mtu yoyote aliyepewa amri ama aliyetawalishwa jambo la Waislamu, Waislamu wote ama Waislamu khas. Hata imamu msikitini ni kiongozi, wewe nyumbani kwako ni kiongozi. Na kilele cha uongozi ni mtu akawa ni yuongoza nchi. Lakini hapa tuambiwa yoyote ambaye ana mamlaka yoyote sehemu, waambiwa wewe ni kiongozi. Kwa hiyo kuwa mwadilifu. Mwenyezi Mungu amwambia Daud, ya Daud, ewe Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, hakika sisi tumekufanya wewe ni khalifa katika ardhi. Fahkum baina nasi bilhaqi, hukumu kwa watu kwa uadilifu. Wala tattabi'il hawa, usifuate matamanio na hawa za nafsi zako. Ukiwa mwadilifu popote, natija yaja. Mungu asema sab'atun, watu saba Mwenyezi Mungu atawafinika na kivuli chake siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Miongoni mwa watu saba hao akataja wa kwanza al-Imamu al-Adil. Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah, Ibn Uthaymeen asema faladlu wajibun fi kulli shay, uadilifu ni wajibu katika kila jambo. Lakinahu fi haqi ulati al-umuri, lakini kwa wale ambao ni viongozi waliotawalishwa mamlaka, a'dhamu, ni zaidi na ni kubwa zaidi wa uadilifu. Kwa nini? Lianna dhulma, kwa sababu dhulma idha waqa'a minhum, inapotokea kwao wao viongozi, hasalatil fawda wal karaha lahum haithu lam ya'dilu, hutokea fujo na matukivu kwa sababu wao hawakufanya uadilifu. Na aliyoyasema Uthaymeen ya kweli, hili fujo lilioko duniani hili, watu uketi ati imekuwa hakuna usalama, imekuwa tafuteni sababu za kimisingi jamani, na muondoshe pazia ya kushtahiana. Sababu ya kimisingi kwamba viongozi waliowekwa hawafai, kila mmoja huvutia kwake tu, kila mmoja hujipanga ili akitoka kwenye mamlaka ameshiba. Ndivyo Sheikh, ndio ikawa hakuna lolote, mfujo tu. Lakini lao viongozi watachukua ramani itakiwayo, kungekuwa amani kabisa katika nchi na dunia nzima ingekuwa ni amani. Haya ni maneno ya Uthaymeen kwenye Riyadhu Salihin juzu ya pili safha 452. Kufunga khutba yangu ikhwatal iman, kisa cha Umar tumalize. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu kwenye ukhalifa wake palikuwa na mwanamke mmoja ajulikana kama Khawlatu bintu Thalaba. Huyu ndio sababu ya kuteremka kad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Aliwahi kuishi huyu mwanamke mpaka wakati wa Umar, kwa maana mtume akafa Abu Bakar, wakati wa Umar ikawa yuko amekuwa mzee sana. Siku hiyo Umar atembea na eskoti yake imemfuata, mara ghafla akaona mbele ya barabara kuna kinyanya, akamsimamisha, simama. Sasa hapa tasawar, fikiria ya kwamba ni msafara wa rais huu, kisha wewe usimame barabara useme simama. Ndio haya niliowaambia, hatuna uongozi sisi. Ikiwa umechoka na maisha, tawakal. Lakini sikiza, uongozi utakiwao na ambao watu hawataki kufuata. Mwanamke afanya msafara wa rais, tena sio rais wa kinchi kimoja, rais wa dunia nzima. Omar ilikuwa dunia yote yeye ndiye president. Aambiwa na mwanamke simama, akasimama kwa unyenyekevu. Mwanamke akamwambia, ya Umar, ahdi bika, mimi nilipokujua wewe Umar, anta saghirun, ulikuwa mdogo sana wewe, tudaa Umaira, ulikuwa ukiitwa Kijiumari. Anamwambia president wa dunia nzima, Umar, nilipokujua wewe mimi ulikuwa mdogo sana, tena tudaa Umaira, waitwa Kijiumari. Na Umar amenyamaza kimya, sema sema, hakuna neno. Thumma qila laka ya Umar, kisha ukabadilika ukaitwa Umar.
Thumma qila laka ya amirul mu'minin, kisha ukaitwa amirul mu'minin. Kwa hivyo ittaqillaha ya Umar, mche Mungu ewe Umar, fi raia, na hawa raia wako hawa. Viongozi wetu hawanchi Mungu, Sheikh, tuambieni ukweli. Mche Mungu Umar na raia wako hawa, na ujue mwenye kuhakikisha kwamba atakufa huogopa kupitwa na mambo. Umar, kuwa mwadilifu Umar. Escort ikafanya wasiwasi kidogo, nani huyo asimamisha msafara wa rais? Wakichungulia wameona kinyanya, wakamwambia ya Umar, wewe wasimama kisimamo chote hichi tena kwa kizere ambacho hakina maana, watuchelewesha. Umar akawaangalia akamwambia, atadruna man hadhihi, huwa aliyenisimamisha mwamjua? Umar ambia innaha Khawlatu bintu Thalaba, huyu ni Khawla binti ya Thalaba, allati, ambaye kwamba samia Allahu qawlaha min fawqi sab'i samawati, Mungu alisikia maneno yake. Mungu kusema qad samia Allahu, hakika Mungu amesikia maneno yako Khawla. Sasa Umar anambia huyu ni Khawla ambaye Mungu alisikia maneno ya Khawla mbingu ya saba. Ayasma'u rabbul alamina qawlaha, hivi Mungu amsikize? Wala yasma'uha Umar, kwa nini mimi Umar msimsikize? Waweza kuzungumza na kiongozi wetu wa siku hizi hawa? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Aqul ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. ويقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين. اللهم انصر جيوش المسلمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.